Mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayana budi kutokea. Nalo taifa litaondoka kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na vita na njaa na matetemeko mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu, lakini ule mwisho bado. Wakati huo watasalitiana ninyi mpate dhiki, nao wataua ninyi mpate kuchukua na watu wa mataifa wengine. Ndipo wengi watakapojikwaa na kusalitiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Lakini mwenye kuvumilia, lakini kwa kuongezeka kwa maasi mengi, upendo wa wengi umepoa. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itakapohubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa, hapo ndipo mwisho utakapokuja.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa, kila kabila, lugha nazo jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ni nyakati za mwisho. Ni nyakati za mwisho. Ni nyakati za mwisho.
Yatupasa tutambue ni nani tunayemtumikia.
Katika Mathayo 24 mstari wa kwanza hadi wa 5 inasema, Yesu akaenda akatoka hekaluni, wanafunzi wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Akajibu akawaambia, hamyaoni hayo yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mizeituni, wanafunzi wakamwendea kumwambia, tuambie, mambo yatakuwa lini na ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Yesu akajibu akasema, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu watakuja jina langu kusema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Korea na Marekani hawapatani. Je, wakipigana itatokea vita tatu ya dunia? Kwani ndio itakuwa ndio mwisho wa dunia?
Enyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana yote hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litakapopigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na matetemeko na njaa mahali mahali. Mathayo 24 mstari wa 6 hadi wa 8.
Mbona siku zote mvua manabii kila asubuhi, lakini bado maasi yanazidi?
Katika Mathayo 24 mstari wa 12 hadi wa 13 nasema, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Lakini mtumishi, wale watu ambao bado injili haijafikia, kweli waone hiyo asubuhi?
Katika Mathayo 24 mstari wa 14 nasema, tena habari njema ufalme utahubiriwa ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo nishaelewa. Je, itakuwaje kwa siku za mwisho? Na je, itakuwaje kwa watoto wazee na wajawazito?
Katika Mathayo 24 mstari wa 15 hadi 20 inasema, basi hapo mtakapolisikia agizo la nabii Danieli la uharibifu unaona nabii Danieli limesimama patakatifu, asomee na afahamu. Ndipo yeye na wakimbilie mlimani. Ole naye aliye juu ya dari asishuke kuchukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, naye aliye shambani asirudi nyuma kuchukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi au siku ya Sabato.
Tangazo, tangazo, habari njema imekuja. Rais wetu Kristo yuko Kenya, anakusanya hela za matofali, nondo, simenti pamoja na matofali ili kuandaa makao mbinguni. Fanya hivyo ukamuone, usikubali kuhadithiwa. Usipeleke tangazo hili, mwambie na mwenzako.
Katika Mathayo 24 mstari wa 23 hadi 27 inasema, wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa au kule, msadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, yamkini wapate kuwapoteza hata wateule. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Wakiwaambia, yuko jangwani msitoke, yuko nyumbani msadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Haleluya. Rudi vitabu.